Aombe nini? Wewe unajua kuna watu wanaishi kama sijui wakoje. Yaani haelewi hata cha kuombea. Wewe unasema hebu jiombee. Wewe nikisema sasa jiombee unaomba nini? Sasa watu ambao hawana maono hata kuomba hawaombi. Hebu unaelewa? Mtu mwenye maono sasa ataenda, Bwana, nina mpango, mtu anataka kufungua biashara na maono ya kuwa na biashara kubwa. Anasema Mungu, nina mpango wa kuwa na biashara kubwa sana ya vifaa vya ujenzi. Nataka nifungue jengo kubwa la biashara. Naomba Bwana unifanikishe. Naomba Bwana nifungulie milango. Yaani unaona hata linapoomba, linaomba yule jamaa vipi? Si ndio? Kuna na mwanafunzi mwenye maono ya kupata, akamwambia Bwana, unajua kabisa nina maono ya kupata division 1. Tena sio 1 tu, 1 ya pointi 7. Nataka Bwana unifanikishe, nipe mbinu, nipe mbinu, Bwana nipe mbinu, fungua ufahamu wangu, nipe mbinu. Unakuta jitu linaomba hata masaa mawili anaomba. Kuna jamaa mmoja alikuwa anaomba mpaka anapanda juu ya mti. Yaani sijui nikaa nasema huyu jamaa anataka mfuate Mungu aliko. Wewe nimekuta mtu anaomba amepanda juu ya mti ameshikilia hivi. Hivyo baba unajua. Tena kuna tunasema nikafika nikaanza kufikiria jamaa vipi? Amepanda juu ya mti, watu wote waliko tu wakana shangaa kwamba huyu jamaa ndio maana akasema hawa walokole hawa, endelea. Hawa walokole hawa. Mpaka pale unajua huyu jamaa anataka. Yaani hata Mungu akiona anasema huyu jamaa kuna kitu anataka. Yaani huyu kuna kitu anataka huyu.
Oh yes.
Wasiokuwa na maono. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu unajua nayo yanahitaji haki. Yaani ukiona mtu anaomba hivyo, unajua kabisa huyo hana mipango, hana maono, nipo tu, yaani yeye twende huko, ndio maana akisema huku, yaani hapo pecho pecho tu, hana mipango. Unajua anachohitaji. Mtu anajua anachohitaji. Unajua anachohitaji, sasa amesema mkumbushe. Eleza hoja zako nzito, tena anasema leteni hoja nzito. Leteni hoja nzito. Wewe unapiga kwa hoja kadogo. Unajua nisaidia. Unajua mimi hata nikipata tu ni moja tu. Nitashukuru Mungu. Yaani huyu ni kama mimi nikikusikia na kufukuza kwenye kazi utatoka. Kwa kazi gani huyo na nani tu? Hata nikipata mbili tu. Yaani mimi acha kabisa, nitamshukuru Bwana kwenye madhabahu. Unakuja, namshukuru Mungu nimepata 9,000. Sasa unashukuruje? Namshukuru sana Mungu. Nitarajia kupata elfu ya 10, nimepata elfu ya 20. Jina la Bwana litukuzwe. Yaani huyu ni taira huyu. Hana maono, haeleweki, yaani sijui yupo yupoje. Jamani, ukiwa na maono, mimi nakwambia, wewe kama una maono huwezi kupata cha kuombea wewe, utaomba nini? Upate cha kuombea, lakini ukiwa na maono, wewe ndio leo una maono sasa. Alafu haya maono yaani kabisa kwenye jambo lako kwamba nataka Bwana mwaka huu. Sasa hivi hujachelewa, labda temu hii uko na maono, umeendaenda tu kama taira, kwa sababu temu inayofuata nataka Bwana kwanza kila mtihani nitakaofanya nipate kuanzia labda mfano kuanzia 70 na kuendelea. Bwana kuanzia 70. Ukiona unipe 80 Bwana, asante. Ukiona unipe 85 Mungu asante. Ukiona unipe 90 asante. Ukiona unipe zote mwalimu tusimwachie hata kidogo, na penye asante. Ila nataka mitihani nitakayoifanya kuanzia temu ijayo. Ndio maono yangu mimi. Nataka nipate kuanzia 70 na kuendelea. Huyu mtu unajua ukishakuwa na maono lazima uanze kufanya nini? Kuyaombea, si ndio? Atafika kwenye maombi. Atajipangia kwamba sasa siku ya Jumatatu na siku ya Jumanne ni siku ya maombi. Naombea maono yangu. Naombea maono yangu. Utakuta yuko sehemu inaomba, Baba, nilishasema nataka Bwana mitihani yote nayoifanya nipate kuanzia 70. Najua adui alinisikia wakati nasema, na yupo kinyume na mimi. Navunja mipango yote, kazi zote anayoyapanga juu yangu, juu ya masomo yangu, juu ya maksi zangu hizi, katika jina la Yesu ninavunja, ninaharibu. Tena mtu anaomba, unajua anaomba Baba, unajua kuna mwingine ukimsikiliza anapoomba unasema ese, Mungu hawezi kuacha kumjibu huyu. Hawezi kuacha kabisa, no? Anamshawishi Mungu ajibu. Unaomba tu hivi. Alafu kuna unaomba kisanii sio? Jina kama ametoa macho ametoka makavu kama glory. Hapo anasema naomba. Naomba tu.
Jaribu gani?